Ni mtu kupinga mlango, mlango wa kununua gari umefunguliwa, lakini kuna mtu anajaribu kupinga mlango wa kujenga nyumba nzuri imefunguliwa, lakini kuna watu wanasimama wakisema hakuna kuishi ndani. Kuna watu wanaona una mlango wa biashara umefunguliwa, lakini kuna watu wanasimama kinyume kuupinga. Watu ni wale ambao hawapendi wengine wakifaulu. Haleluya. Wewe hujawahi ona mtu kanisani ukikuja Sunday na nguo mpya anaanza kukuangalia makosa. Sosoni alikuwa umemuomba pesa. Ama soso ulikuwa na deni yake ukakataa kumlipa ukanunua nguo. Anasikia anakasirika tu. Kwanza ukuje hapa wadada vile wanapenda kukuja. Kwanza unajua wakinunua nguo mpya wanakujaga late. Waingia hapa mguu kiatu na kiatu na amenunua kiatu mpya. Akuja hapa ikifanya ka ka wanakumbuka. Ndio unajua ikigonga wataangalia mpaka chini mpaka juu. Unaona? Wanakasirika. Kwa nini akasirike kama ukweli anakutakia mazuri? Na ukimuona kwa mikutano pale nje, nasema niona ngani umuthi uri okire. Okire kwa acereirwo. Na okire na iratu cia iguru cikuguthaga guku ka, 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 ka. Kwa nini wanasikia shida? Na Bwana litukuzwe. Haleluya. Hii ndio vitu tunasema tusimame kwa milango yetu sawa sawa, kunyamazisha, kukomesha kila nguvu za uovu, kwa sababu roho ya yule muovu haipendi watu wafaulu, haipendi watu wapenye. Wewe hujawahi sikia mtoto anasoma mwaka ya mwisho anamaliza university anaenda kuogelea, mtoto anaenda na maji? Kwani hii ni vitu ya kawaida? Na ni mtu alikuwa si ati akiwa form 1, akiwa university mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu alikuwa anaenda hiyo kuogelea na anatokelezea vizuri. Ni mwaka wa mwisho, wakati ambapo anatakana atoke akuje apate kazi asaidie jamii, lakini watu wanasimama kwa pengo wanasema anakuja wapi, asaidie wakina nani? Na ndio tunasema wazazi, inukeni kwa viwango vya juu kwa maombi. Hii mambo haishagi hivi hivi, inanyamazishagwa na maombi. Magoti, mtu kupiga magoti anasema ninasimamisha kile ambacho kinaweza kuzuilia watoto wangu kupenya. Nimekataa. Kwanza unajua mimi nikiwa watoto wangu wakiwa macollege na wengine wakiwa university, nilikuwa naendaga naamka usiku saa 9 ya usiku ninasema nimekataa mimba ya mapema kwa wasichana yangu. Hiyo mimba ya mapema ninainyamazisha. Hakuna kijana atasimama mbele ya msichana wangu atoboe. Na ninawaka na nasema wewe Wangari utatoka university ukiwa na digrii yako na umetoboa. Na we, watu wa Mungu, hii vitu ni kiroho, si mambo ya kimwili ate ukule na ulale. Hapana. Ujue anaenda kukutana na majambazi mingi university. Na sio mchezo. Kwanza ni mtoto ya msichana anaenda kusomea Pwani University. Bali na kwanza mimi nilipomfikisha huko nilianza kutetemeka tu kwa sababu naona vile hiyo area iko. Ni wazungu sijui nini, watu ya kukatisha hii msichana masomo ni wengi. Nikamwambia msichana wangu, mimi niko mbali kilomita mingi na wewe, lakini Mungu wa Karoli, Mungu wa baba yako ako hapa. Kwa hivyo ukidhania mimi niko mbali, kumbuka Mungu wangu ako na wewe hapa. Lolote utakalolifanya, waza mara mbili, ufurahishe Mungu. Na huwezi kufaulu hata kibiashara, huwezi faulu. Mambo ni kumaanisha. Hata hiyo mama mzee ni kuombewa naombeao. Kwanza wewe msimame mzuri. Kusimama kwako kuzuri, au mama akufuate aone ukweli huyu mzee amesimama. Najua wengine ndio wanafundishaga wanawake hao kunywa pombe.
Akianza kukulewa zaidi.